Kwa majina naitwa Said Maulidi, mchezaji wa zamani wa timu ya Yanga, na nimejiunga na Yanga mwaka 2001 nikitokea timu ya Simba, na Yanga waliniona uwezo wangu wakawa wamevutiwa na mimi kuweza kujiunga na timu hii ya wananchi mwaka 2001. Na kweli nimekuwa nimedumu Yanga kwa muda mrefu hadi nimepata bahati ya kuweza kucheza soka la nje ya nchi, yani na maana kuwa professional player wa kutokea timu ya Yanga. Kama unavyojua usajili wa timu hizi, sema sasa hivi ndo mambo yamekuwa yako tofauti, lakini walikuwa wanatumia siri kubwa sana. Walikuwa wanatumia siri kubwa sana. Nakumbuka kama usajili wangu mimi nimesajili saa 6 usiku baada ya kuwa kwamba kuna viongozi wa Yanga ambao walinifuata sehemu ambayo nilikuwa naishi na wakanishawishi kwa muda mfupi, na hapo hapo nikawa nimeshawishika na jambo likawa limeisha saa 6 usiku. Kwa hiyo watu wamekuja kusikia asubuhi kwamba Saidi amesajili Yanga, wengi wa Simba hawakuweza kuamini, lakini ulikuwa ni ukweli. Kwa hiyo viongozi walikuwa na wale watu ambao wanajua zile fitina kidogo za kujaribu kupenya wapi kama wana jambo lao ambao wanataka kulifanya. Tuseme kwenye mpira mtu unataka kuangalia kwamba changamoto nyingine unaipata wapi. Na zamani timu hizi zilikuwa kwamba ukiwa labda umecheza kwenye timu fulani kwa muda mrefu, mara nyingi wanakuwa kama ile thamani inapungua. Lakini kwamba dau ambalo nilikuwa nimepewa kutoka Yanga likawa kwamba ni dau ambalo lilikuwa kubwa na likanishawishi. Na pia kulikuwa kuna jamaa zangu ambao nao walikuwa kwa Yanga kipindi hicho kama wakina Edibili, ni watu ambao nao walinivutia kwa sababu walikuwa kama role model wangu wakati tuko nyumbani huko. Kwa hiyo kwa kumuona kwamba ipo kule na nikawa kwamba yani naenda kucheza naye, kwa kweli ni kitu ambacho pia kilinivutia sana. SMG ni jina ambalo nilipachikwa tu, kama tunasema ni nickname. Na mara nyingi nickname hizi haziji kama hauna kitu cha ziada. Nilikuwa ni mtu ambaye mwenye spidi kali, na ukiangalia kwamba mwili wangu ni mtu mfupi, kwa hiyo nikafananishwa na bunduki aina ya SMG ambayo ni bunduki ambayo ni fupi lakini inabeba magazine ambayo ni kubwa na inakuwa na kasi inapokuwa inatoa zile risasi zake. Kwa hiyo nilikuwa na spidi kipindi hicho sana na nilikuwa na uwezo wa kupiga mashuti. Kwa hiyo nikafananishwa moja kwa moja na bunduki hiyo aina ya SMG. Kwa hiyo jina langu limekuja kwa namna hiyo. Na zamani ilikuwa ni redio ndo walikuwa television ilikuwa hamna sana. Kwa hiyo kwa watu ambao walikuwa wanasikia kwenye redio, sasa ule mpira ukiwa unatangazwa, baadaye ndo wakawa wananiambia bwana, tulisikia mtangazaji akikuita SMG, hii maana yake nini? Ikawa kama na mimi nimeshtuka, nilikuwa sijui. Lakini bahati nzuri nilipokutana na ule mtangazaji ambaye alikuwa mbunge mstaafu Juma Nkamia, yeye ndo alipachika hilo jina. Kwa hiyo akawa yeye malengo yake kwamba amenipa ile jina kutokana na uwezo wangu ambao nilikuwa nao uwanjani ni sawa sawa na bunduki aina hiyo. Kwanza type ya Yanga mara nyingi tokea hata kabla sisi hatujaja walikuwepo wakina Akida Makunda, nao walikuwa ni watu wenye spidi. Kwa hiyo ilikuwa ni kama falsafa ya Yanga, walikuwa wanahitaji mpira wa mawinga wenye spidi. Kwa hiyo ilikuwa kama ni mtiririko tu wa kutoka wale waliotangulia, wakafuata wakina Akida Makunda, nikaja mimi, wakaja Ngasa, wakaja wakina Msuva. Ukiangalia ni mtiririko ambaye ndio ilikuwa kama falsafa ya Yanga. Sisi tulikuwa tunapenda pasi mbili tatu na mpa winga anakimbiza cross goal. Yaani hoi hoi tulikuwa tuko hivyo. Kwa hiyo yani huo ndio ulikuwa mpira wetu. Na hii winga anasaidia nini? Tunapata magoli kwa haraka kwa sababu ni mtu ambaye anamzidi beki mbio. Kwa hiyo kama kuna striker ambaye anajua kujiposition, kwa hiyo muda mfupi mnafika golini na mnapata matokeo. Kwa hiyo ndio ilikuwa winga akiwa na speed, faida yake mojawapo ni hiyo kwa kuweza kuwapita mabeki. Kwa timu yetu hapa kidogo yani tuseme namuona Tuisila, naona ana speed, lakini Tuisila labda kwenye ile pasi ya mwisho kidogo ndo anaona hafiki kama nilivyokuwa mimi au kama alivyokuwa Ngasa. Yani zile pasi za mwisho anaweza kakimbiza vizuri, lakini ile pasi inakuwa kama kidogo zinakosa macho. Lakini uzuri kwamba namuona kama Moloko naye ana spidi, lakini yeye sasa amekuwa kama ana uwezo kidogo wa kuingia ndani, kwa hiyo naye ana kitu kizuri. Yaani hao wote naweza nikawapa majina hayo.
Kwa sasa yani mchezaji ambaye yani kama niseme kwenye kikosi chetu, yani Faisal Salum kama nisipomuona nakosa raha kwa kweli. Yani sio kwamba kwa ajili ya position yangu, namna anavyocheza kwa kweli nafurahi sana, anacheza vizuri sana. Na ninapomuona kwenye timu kwa kweli moyo wangu unakuwa kama umeridhika vile. Bwana, tulikuwa tunapenda sana kutembeleana. Tulikuwa tunapenda kutembeleana hata kushare kama kuna mtu ambaye ana tukio fulani nyumbani kwake. Kwa hiyo tulikuwa tunaalikana. Tulikuwa marafiki kwa kweli. Na ukiangalia kwamba zamani tulivyokuwa tukitoka huko, yani labda wote kama tumekuja Dar es Salaam tunakuja kutafuta. Kwa hiyo tukikutana sasa tunakuwa kama family, labda huyu katoka Mwanza, huyu katoka Shinyanga, huyu katoka Kigoma, huyu katoka Rukwa, huyu katoka Mtwara. Kwa hiyo tukikuja kukutana kwenye timu moja inakuwa sasa ile ndo familia yako. Kwa hiyo watu wa zamani tulikuwa wachezaji wa zamani tulikuwa tunaishi namna hiyo. Kwa hiyo tulikuwa tuangalie labda huyu katoka wapi, huyu katoka wapi. Kwa hiyo tukiwa timu moja ina maana inakuwa one family. Kwa hiyo tulikuwa tunaishi namna hiyo. Mimi marafiki zangu zaidi alikuwa, yani kipindi changu ambacho nacheza rafiki yangu sana alikuwa Sekilojo Chambua, alikuwa rafiki yangu. Na mara nyingi tukiwa tuko kempu alikuwa anapenda kukaa na mimi, japo yeye alikuwa ana umri mkubwa zaidi yangu, ni mkubwa kwangu, lakini alikuwa rafiki yangu sana. Na mpaka leo tumesafu, ni mtu ambaye tunashare sana mambo mengi. Na huwaga ananishauri mambo mawili mawili matatu, kwa sababu sasa hivi mimi ni mwalimu, ni coach. Pia Abu Mtiro alikuwa ni rafiki yangu pia sana, ambaye na yeye tulikuwa tumezoeana naye sana. Wengi wengi tuseme ni wengi ambao ni marafiki, lakini labda nitaje hao wawili kwa ule ukaribu wa sana. Lakini kwa kikosi changu nikitaka kupanga kikosi, namba moja mimi nitamweka Peter Manyika. Peter Manyika kwa kweli nilivyokuja Yanga nilikuwa interested na yeye kwa sababu nilimuona kwamba ni golikipa ambaye alikuwa hataki masiara, kwa sababu hata ile mkicheza labda mazoezi ya labda 11 against 11, ukiwa kwamba upo kwenye timu yake, ikiwa kwamba ndo kona imepigwa umekaa njiani, wewe na striker wote anapiga anapitia. Alikuwa hataki kufungwa. Kwa hiyo nilikuwa nampenda sana kuwa namba moja golini, akiwepo kulikuwa yani kuna naona kama usalama, naona kama usalama upo. Nilikuwa naona kama usalama upo. Namba mbili nilikuwa namweka, kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Polisi Ibrahim. Ni mtu ambaye alikuwa kama amelegea legea, lakini alikuwa anafanya kazi yake vizuri. Hiyo akiwa namba mbili hapo nilikuwa naona nako hamna shida sana. Namba tatu tulikuwa tukimweka Abu Mtiro, ila Abu Mtiro alivyokuja mwanzo alikuwa anacheza winga. Lakini baadaye kutokana na type ambayo mwalimu alimuona nayo akaona kwamba fullback atakuwa yuko beta pale. Kwa hiyo Abu Mtiro akicheza namba 2, namba 3 alikuwa naye anaimudu vizuri kwa sababu naye alikuwa na speed na alikuwa na skills nzuri. 4 na 5 pale kuna watu wawili ambao walikuwa wembamba sana, na hao shughuli yao ilikuwa kama vile inafanana. Kulikuwa Phantom na kulikuwa ya Isa. Hao watu wawili ni wembamba lakini walikuwa na shughuli sio mchezo hapo. Wakiwepo pale kazi yao ilikuwa matata sana. Kwa hiyo kuna mtu mmoja ambaye yeye alikuwa mtu wa burudani sana, lakini dakika zake zilikuwa 45. Alikuwa Waziri Maazi Mandieta. Akiwepo pale naye ni mtu ambaye alikuwa anatoa show nzuri. Sasa akikutana kama labda kuna Ali Mayai naye yupo pale. Kwa hiyo show ilikuwa ni nzuri sana. Kwa hiyo sasa hapo ina maana pembeni huku saba nakaa mimi mwenyewe hapo. Mimi naburuza huko nafanywa kazi. 8 hapa anakuwa Salvatore. Maana Salvatore naye alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ananiwezea kutoa zile pasi ndefu kwa mimi kupiga cross na kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo anaweza kacheza namba 8, 10 anaweza kacheza, alikuwa anacheza nani Sekilojo Chambua namba 10, 11 Edibili. Idi Jamila, yani huko yani hatari hapo, lazima na Mohamed Hussein akisimama pale katikati au Idi Mosha akikaa pale katikati, tunajua hapo lazima ufungwe. Tukianza walimu ambao nimepata kufundishwa nao, kulikuwa mwalimu mmoja alikuwa ni marehemu sasa hivi, Jack Chamangwana. Jack Chamangwana alikuwa ni mwalimu ambaye yani alikuwa kama mzazi. Na ukiangalia soka lake la Malawi alikuwa anapenda sana soka la chini. Ni naye alikuwa anapenda sana kama kuchezea mpira, lakini ilikuwa sio sana. Lakini tukija kwa sasa hivi mwalimu ambao mimi na kwa kweli ananivutia ni Nabi. Kwa sasa hivi kwa hao ambao wamepita Yanga.
Na niseme kwamba niseme to be honest, ni mwalimu ambaye amekuja kubadilisha ile falsafa ya Yanga. Ni mtu ambaye yani kwamba kwa mechi moja unaona timu inaweza kapiga pasi mpaka 40. Sasa yani kwa kipindi cha hapo nyuma sikumbuki kwamba tulishakuwa na falsafa ya namna hii. Hii mara nyingi ilikuwa inaitwa na watu ambao ni Simba ndio walikuwa wanaitwa lunyasi. Yaani lunyasi ina maana kwamba kwa kutandaza mpira labda chini wao walikuwa wanaweza vitu hivyo, lakini sisi ilikuwa yani 1 2 3 tuko golini. Lakini sasa huyu yani ina maana amekuja na falsafa ambayo tumeibadilisha. Yanga tunacheza mpira ambao unaona kabisa wewe mwenyewe una enjoy. Unapata goli lakini na kuenjoy una enjoy. Lakini kwa kweli yani ni mwalimu ambaye ananivutia to be honest. Katika wote ambao yani nikiwa nacheza na nikiwa naifuatilia Yanga mpaka sasa hivi kama mwalimu, navutiwa sana na yeye. Na mimi ningependa kwamba yani kama ningepata chance nikawa jirani yake nikawa naibaiba yani mawili matatu, kwa kweli ningefurahi sana. Napenda sana. Yeah. La huzuni ni sio Yanga, la huzuni ilikuwa timu ya taifa. La huzuni ni timu ya taifa tuliaminiwa sana na Watanzania tulivyokuwa timu ya taifa. Na nafikiri kwamba kipindi chetu ningekuwa labda baada ya hawa ambao wameenda AFCON miaka miwili si mitatu iliyopita ambao wametupeleka AFCON, baada ya maanake tulikuwa tunaambiwa kwamba miaka 30 au 28 iliyopita Tanzania haijawahi kwenda kwenye mashindano makubwa kama ya AFCON. Lakini sisi tukawa kwamba tumeonyesha mwanga wa kuweza kwamba tunaweza tukaenda AFCON na tukawa tumekubalika. Ikawa kuna mechi moja ambayo tumecheza na Mozambique ambao ni Msumbiji, wale wakina Tikotiko akatufunga goli la dakika kama ya 4 au ya 5 hivi. Uwanja ndo tumeufungua, uwanja wa Mkapa ndo tumeufungua sisi pale. Tukafungwa goli la mapema na likawa limeisha hilo, na ndoto zikawa zimepotelea hapo, na wao ndo walikuwa kwamba hawana cha kupoteza, lakini ndo wakatufunga ndoto zikawa zimeyayuka. Kwa hiyo wakapita Senegal. Kwa hiyo ni moja ya tukio ambayo mpaka kesho kutwa, na hilo tukio lilitaka kusababisha mimi niache mpira. Nilitaka kuacha mpira kabisa, maana kila tukifungua TV tunaona wanazungumzia ile, basi ilikuwa inaniuma sana, inaniuma sana. Lakini bahati nzuri mtu ambaye alikuwa karibu yangu akawa ananishauri, sasa mpira ndo kazi yako na wewe una kipaji, kwa nini uache nini na nini? Akaanza kuni encourage. Na niwe mkweli kwamba ni timu ilienda Mwanza kufanya kambi, sikuondoka kwa sababu ya uchungu wa timu kwamba ndio iliweza kupoteza national team kipindi hicho. Lakini baadaye ikabidi nirudi, na nilivyorudi kwanza mazoezi ndo zali la mimi kwenda Angola likawa limekuja. Kwa hiyo ni tukio ambalo kidogo lilinihuzunisha, na nikikumbuka kidogo huwaga linaniuma kwa kweli.
Lipi unalifurahia zaidi mpaka leo?
La kunifurahia ni kama mawili tuseme, lakini moja ni kwamba yani kupata nafasi ya kwenda kucheza mpira nje ya nchi. Ni moja ya tukio ambalo limenifurahisha kwa mmoja wa watu ambao baada ya Nonda Shabani pale Yanga, mimi ndo nikawa mchezaji wa kwanza kutoka tena kwenda nje, kwa sababu zamani Yanga tulikuwa tuna utaratibu wa kutoa wachezaji wetu wale wazuri kwenda kucheza nje, tulikuwa utaratibu huo hamna. Baada ya Nonda alipopita Yanga kaondoka, basi wengine walikuwa wanatoka katika njia ambazo klabu labda haijui. Tulikuwa wagumu kidogo kuuliza wachezaji wetu, lakini mimi baada ya hapo ndo nikawa wa kwanza kuachiwa na klabu kwamba nikacheze soka la kulipwa huko nchini Angola. Kwa hiyo ni tukio ambalo pia lilinifurahisha sana na mpaka kesho huwa nalikumbuka na naona kwamba walinifanyia kitu ambacho na mimi katika historia ya mpira ina maana nina kitu cha kuhadisia. Kwanza cha kuwashauri ni kwamba wasirizike na walipo. Hicho ndio moja. Lazima kama mchezaji huo unafikiria kwamba kupata zaidi. Na naweza nikatoa mfano kama wakina Messi, wakina Ronaldo ni watu ambao wanalipwa hela nyingi, lakini ukiangalia muda wote hawa wanataka kwamba waweze kupata zaidi ya kile walichonacho. Kwa hiyo sasa ningetoa ushauri kwa wachezaji hasa wa sasa hivi ambao kidogo unaona mpira imekuwa ni sio michezo furaha sasa hivi tena, sasa hivi ni michezo ajira, ni biashara. Kwa hiyo yani inabidi wao wanafikiria kupata zaidi. Kwa hiyo kwa kupata zaidi unafanyaje? Ina maana lazima uheshimu kazi yako ile. Lazima ufanye mazoezi kwa bidii. Lazima ufuate maelekezo ya mwalimu. Hicho kitakusaidia wewe kuweza kufika sehemu ambayo utaweza kupata kingine zaidi. Kwa kupata changamoto nyingine, mfano kwamba yani mtu labda upo timu labda Yanga, kumekuja labda timu nyingine ambayo unaona kwamba Labda ipo juu ya Yanga kwa kwenda Ulaya, unaenda una riski. Na ni vitu ambavyo vinawezekana. Kwa sababu mimi mwenyewe nilivyoenda Angola kulikuwa kidogo kama kuna shida pale, wale wa Angola nilipofika walikuwa hawana historia yoyote ya mchezaji yoyote wa Tanzania ambaye anacheza nje. Unaona? Sema baadaye ndo Samatta akawa ameenda TP Mazembe. Akawa yani kidogo ndo wanasikia kwamba kuna mchezaji ambaye yupo TP Mazembe, moja ya timu kubwa, lakini kabla ya hapo ulikuwa hamna. Ukiachia labda wale wakina Sunday Manara ambaye kwa miaka ya nyuma kabisa, lakini kwa miaka ya kwetu pale ilikuwa hamna historia ya mchezaji yoyote ambaye labda ni mahiri ambaye yuko nje. Kwa hiyo ile ilikuwa kidogo nilipata wakati mgumu, lakini wakawa hata marafiki nilikuwa sina. Unaona, nilikuwa hata marafiki sina, watu wananiandaa reti kwa sababu huyu ametoka Tanzania, mchezaji gani? Lakini baadaye uwezo wangu nilivyoonyesha ikabidi marafiki nikapata na nikatengeneza jina, nikawa nimekubalika kabisa mpaka mkuu wa mkoa wa sehemu ambayo nilikuwa nakaa hapo Mshiko alikuwa kama anioni, alikuwa haoni raha kuja uwanjani. Sasa kama sipo uwanjani naulizia mwenyekiti, bwana huyu, manake wao wanasema mtu mfupi wanamuita Kambuta kwa Kireno. Kambuta tao ndio wanamuuliza huyu mtu mfupi yuko wapi? Anamwambia anaumwa. Ah, leo hamna burudani. Kwa hiyo nikawa kwamba nimewavutia kwa njia hiyo. Tuseme kwamba ukipata nafasi ya kwenda sehemu nyingine ambayo unaona kunaweza kuongezea kipato, na lazima utumike ili kwenda sehemu ambayo utapata kipato kingine zaidi. Hicho ndio kitu ambacho naweza kuwashauri.
Nikushukuru sana.